Nadia is way too smart for ArrowBoy. Si nilikwambia hiyo stuff.
Yeah.
Nadia ni mdem amesoma. ArrowBoy alienda ku apologize ya Nadia the other day kwa Nadia is Nadia at 10.
Hiyo attend.
At 10, yeah.
Sikuwa naona ni kama wamekosana, nilikuwa tu naona nilikuwa natafuta kiki.
But aende mpaka kwa nini, kwa podcast ya Mwakideu na ongelele mpaka alie.
Hakuna kitu huwezi ongea mtu wangu ukiwa msanii. Nishamkataza hadi kukuja kwa show yangu. Yet anakuja anaimba ti sometimes unanunia na mdema kwa hapo na feel poa mpaka namwangalia.
But si Nadia si alienda kumsupport pia yeye kwa Vurugu 3.
No, Nadia kwambie,
Ati unasikia anasema she came into this relationship as the side chick.
Okay. Nakwa tu okay.
acha nikwambie kitu Cindy.
So hafai akasirike.
Hawa watu wanatafuta kiki, acha ni kwa hukuona mpaka hata saa hiyo kwa stage.
The audacity.
Si ArrowBoy alikuwa na guts za kuimba ile wimbo ya nani aliumba side chick na Nadia hakureact.
Mi but mimi atoti sikia, all in all,
Hawa watu wanajua Kenya walikuwa na do.
Hata aimbeaje, hii ilikuwa show ya umdema kuja ana shine. Umdema anajishainisha sawa. Ye mbona anataka sasa yeye ndio akuje pale aoneshe maurumbe, eh?
ArrowBoy ni mselfish.
Ati sasa yeye ndio mpole, yeye ndio anasikia pole sana mbele ya watu sijui anataka bado ashangiliwe kwa kusema pole, eh?
ArrowBoy mpaka anajifanya vibaya. ArrowBoy unajidu vibaya wewe.
Anajifanya vibaya. Mie hapo bedhea hapo unajifanya vibaya sana.
Lakini hata we Nadia kuna
Acha kama huo mdemu unampenda,
Nadia unapenda, imagine Nadia unapenda ArrowBoy. Wewe ulikuwa unaangalia design Nadia anaangalia ArrowBoy wewe.
amwache tu ashine.
alafu
Wewe uliona si like angejipigisha bila kuambiwa, amwambie vitu anamwambia.
Mimi nilikuwa mingi sana.
Alafu ako zile za basi kama nilikukosea.
Nilikuwa tu.
Hiyo ni kitu alikuwa tu unaona.
Exactly. Hiyo ni tabia mbaya. Ati ni kama haitoi genuinely.
Si kitu alitoa kwa roho yake.
Nadia, you deserve better.
Ai.
Story
Anyway guys, Kapitani na VK ya Kitemeo, inayo. Acha huyu
Cindy, ni nini unacheka hivyo?
una
Wewe ni kitemeo. Ni nini nakufurahisha?
hapana.
ayatonye
Ananibamba venye ati hit song yote watu wamevunjiana juu ya jaba, ni juu ya jaba.
wa ela bana vero ile igoda kama
Wamebondeana juu ya jaba.
enjoy.
Sawa.
Ah, lakini bado hiyo song ya choche ya jaba mtu wangu.
Imagine how ilikuwa inaitisha kikombe ya black, ikaitisha blunt, alafu kufuck, sijui nini, alafu ikaitisha wewe.
Ayo ikaitisha. Sasa imebakisha. Ona kwa njinga. Wache tu kubishana tu. Hiyo ngoma tuachieni hiyo song si tu enjoy.
Hebu la mimi lakini Tony ndiye ma rest in peace. Alizikwa na heshima ingine fiti sana, lakini Bolo usifanye kitu kama hiyo tena.
Yeah, rest in peace, msanii mdeadly. Yeah, fika best.
Mimi sijaona mtu amezikwa na gogos.
Ana Uluo ni lifestyle.
Sasa hata Michael Jackson hakuzikwa na miwani.
Ujaluo ni lifestyle. Ujaluo ni lifestyle.
Sijaiona hivyo. Unaweza pata hata ndani hiyo suti alivalishwa madontire.
Unaweza pata.
Wewe unacheza na Bolo?
So guys, tumekuja hapa na udaku. Hapa inaitwa udaku. Ni udaku kweli ama story ni hot hot?
Hii ni story ni hot hot.
Tunataka kuongelea vitu zenye zimekuwa zina trend tuseme hii wiki ama hizo past 2 weeks. Na nataka kila mtu aniambie tu kenye anafikiria, honest opinion, si ati nataka pia nyi muingie na sisi hapa. Nataka comments zenyu nyinyi wote. Nataka tu interact kwa hizi conversation zetu, sawa? Najua mnafurahia kuona hizi sura zetu na mtafurahia zaidi tu.
Na make sure mlike, mcomment na
Subscribe.
Yeah.
msikose kuengage kindly.
Engage with us kindly guys, sawa? So kitu ina trend ya kwanza nataka tuongelelee story ya ArrowBoy na Nadia.
Wachana na ArrowBoy ni ng'ombe tuanze huyu hata. Wacha nikwambie from my perspective mimi mwenyewe, Nadia is way too smart for ArrowBoy.
Ehe.
Si nilikwambia hiyo stuff.
Yeah.
Nadia ni mdem amesoma.
Sana sana sana.
Sawa. Mtu amefika huko university akutana na Mluya wa Uganda.
Kwa mfanyakazi huko sijui ni Bama City Market huko hivyo kwa nauzaga nyama.
Kwanza unakuaje Muganda na Mluya tabia?
Eh?
Alikuwa anauza nyama. So ArrowBoy alienda ku apologize ya Nadia the other day kwa Nadia is Nadia at 10.
Hiyo attend.
At 10, yeah.
Unafosiwaje kwanza unilu apologize mde mwenye umejileta kwa show yake?
Okay, Cindy, mi number one, kulingana na venye niliona hiyo show, ilifanya tu niko na like watu wanatucheza. Like kimimi sikuwa naona ni kama wamekosana. Nilikuwa tu naona nilikuwa natafuta kiki.
But aende mpaka kwa nini, kwa podcast ya Mwakideu na ongelele mpaka alie.
Hakuna kitu huwezi ongea mtu wangu ukiwa msanii. Juu acha nikwambie, watu kama walikuwa tell me, acha nikwambie Cindy, mimi nimekosa, okay, mimi ni Nadia sawa, nimekosana na ArrowBoy. Nishamkataza hadi kukuja kwa show yangu. Yet anakuja anaimba ti sometimes unanunia na mdema kwa hapo na feel poa mpaka namwangalia.
But si Nadia si alienda kumsupport pia yeye kwa Vurugu 3.
No, but Nadia kukuwa na mdomo hivyo, unaona ArrowBoy pale like alikuwa amechangamka mpaka inakuonesha hawa watu wajakosana, wanatupima.
Yeah, alikuwa ameenda kuona kipigwa, mi niliona hivyo.
Sawa.
But lakini
Atonye, wacha nikuite Atonye leo. Atonye. Sawa. Nadia, venye mi naweza isema, na ArrowBoy alienda bado kwa Mic Check podcast.
Yeah, tuliona na wewe.
Akaongea akasema, ai, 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 ai.
Nadia alikuwa side chick.
Imagine.
Lakini unaweza onge mi hey, ati hizo siku zote nimeishi na wewe ni hizo unasema na kwanga side chick wako.
Ati ulini ii. Ati unasikia anasema ali she came into this relationship as the side chick.
Okay. Ndakuwa tu okay.
Acha nikwambie kitu Cindy.
So her fire kasirike.
Hawa watu wanatafuta kiki.
The audacity.
Acha nikwa hukuona mpaka hata saa hiyo kwa stage. Si ArrowBoy alikuwa na guts za kuimba ile wimbo ya nani aliumba side chick na Nadia hakureact.
Mi but mimi atoti sikia all in all,
Hawa watu wanajua Kenya walikuwa na do.
Hata aimbeaje, hii ilikuwa show ya umdema kuja ana shine. Umdema anajishainisha sawa. Ye mbona anataka sasa yeye ndio akuje pale aoneshe maurumbe, eh?
ArrowBoy ni selfish.
Ati sasa yeye ndio mpole, yeye ndio anasikia pole sana mbele ya watu. Watu sijui anataka bado ashangiliwe kwa kusema pole, eh?
ArrowBoy mpaka anajifanya vibaya. ArrowBoy unajidu vibaya wewe.
Anajifanya vibaya. Mie hapo bedhe hapo unajifanya vibaya sana.
Lakini hata we Nadia kuna
Acha kama huo mdemu unampenda,
Nadia unapenda, imagine Nadia unapenda ArrowBoy. Wewe ulikuwa unaangalia design Nadia anaangalia ArrowBoy wewe.
amwache tu ashine.
wewe hujai fall in love na ukaacha fall in love yenye nye, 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 nye.
Hapana, bado ule mdema kwa in love.
Nadia, kuna wanaume wengi sana kwa hii dunia. Wachana mwanaume
Ah,
Zi, Nadia
anakudisrespect hata kama ni for
hapo ni
ni Baba
show.
Andy.
Kai, ni Baba Kai tafadhali.
Hata kama ni for show.
Ah, hapo ni Andy.
Baba kai nini?
Mtu anataka
Andi.
Imagine hawa watu wanapendana, mimi naona tu ni kujidu.
tu kushine, wewe ukishine.
Maybe walikosana tu ile kidogo, wakakuja wakasikilizana. Hawa watu wako pamoja, mi huwezi ni convince. Wako pamoja.
Angesema pole kesho after show, angesema pole siku ya show yake.
Juu kijaribu lazima aseme siku ya show ndo Wakenya waone.
Ndio si tu uongo basi, si hatukusikia hivyo.
A public apology.
Huko tu online, si kwa show yake.
But wacha nikwambie, ArrowBoy hata kukua mpigie magoti. Mbona mafans walimuonesha like piga magoti, pinda akaanza kujifanyisha like hey.
Si za kujifanya. Sasa tukaone maurumbe hapo hivyo.
Alafu
Wewe uliona si like angejipigisha bila kuambiwa, amwambie vitu anamwambia.
Mimi nilikuwa mingi sana.
Alafu ako zile za basi kama nilikukosea.
Nilikuwa tu
Hiyo ni kitu alikuwa tu unaona.
Exactly. Hiyo ni tabia mbaya. Ati ni kama haitoi genuinely.
Si kitu alitoa kwa roho yake.
Nadia, you deserve better.
Ai, kindly tu madam, na watu wengi wana look up to you.
Wewe ni mdem smart. Now, first of all, big up your makeup artist, big up your anaitwaje, your inaitwaje hizi vitu? Unanikasirisha
Wig.
Wa wig ya
mpaka na mwenye alikufanya yani kila kitu ulikuwa you looked so nice and you
Oh.
sana.
Alikuwa anakaa poa, si
Na hiyo show
deserve better.
ndio?
ilikill kabisa kabisa.
Aya, hebu tuambieni your views guys on your story, na mi yenyewe tunataka tu Nadia aone ana deserve better.
Tunakupenda. Enough of Nadia, tuende kwa story kuu.
Ona story ingine sasa, achani wewe unajua ile unaingoja mbaya.
Story kuu.
Anyway guys, Kapitani na VK ya Kitemeo, inayo.
Story kuu.
Acha huyu
Cindy, ni nini unacheka hivyo?
Una
Wewe ni kitemeo. Ni nini nakufurahisha?
hapana.
ayatonye
Ananibamba venye ati hit song yote watu wamevunjiana juu ya jaba, ni juu ya jaba.
wa ela bana vero ile igoda kama
Wamebondeana juu ya jaba.
enjoy.
Sawa.
Ah, lakini bado hiyo song ya choche ya jaba mtu wangu.
Imagine how ilikuwa inaitisha kikombe ya black, ikaitisha blunt, alafu kufuck, sijui nini, alafu ikaitisha wewe.
Ayo ikaitisha. Sasa imebakisha. Ona banjinga. Wache tu kubishana tu. Hiyo ngoma tuachieni hiyo song si tu enjoy.
Hebu la mi unajua mi hapo niko out, hebu niimbie hata hiyo chorus at least nisikie juu.
Lakini mi
Unajua Dalia aliulizwa juzi bag ni ya nini, akisema bag ni ya kwenda shule.
Bag mi pia najua ni ya kwenda shule.
Ndakuwekea mpaka video uone mwenye ako kwa video, sawa? Ndakuwekea mpaka best yetu bibi ako kwa video pale unashangilia, yani iko na watu wetu wa area. Hii ni ngoma yetu ya area.
MastarVK ana need kuacha hii a lot, yani ni dramatic for me venye mi naona. Kapitani ni mbaya. Ule ni msanii.
Amechill tu ana mambo. Yeah.
Doba imehit number 1 Kenya mzima.
Ina trend aje hiyo ngoma?
Sawa.
Walai.
MastarVK, rudi chini, do collab juu pia wewe si ati wewe ni msanii wa udu.
Ah. Ni msanii mjinga sana, ni ana mirista, ni mbad, ni mbad.
By the way. Si ati by the way pia ni msanii wa udu.
Nimesikia vitu zake, ni mbad, si ati nini.
Si ati ni msanii wa udu.
But Doba ni jinga, Doba ni mbaya, Doba ni mbaya. Tunataka ingine ka hiyo.
Nakwambia ba.
Monday, Kapitani, tuko kwa show yako, tusikie, utuambie vipoa.
Oh yeah.
On Monday, make sure you imeuploadiwa before Monday ndo aione.
Aye, aone tunataka sits hapo hivyo.
Monday nataka kudance, uni rock, nataka kudance poa.
Kitemeo, mamdie.
Ni mamdie. Ni mingi.
Ora, sitaki kuharibu kichwa.
Lakini all in all, you guys mmetoka area moja, mwache upuzi. Nyinyi ni wasanii wa bigi. Mmeshikilia industry kubwa sana, design yenye mnafahamu inspire machali wengi sana. Hii mambo ya kubeef beef huku left, right and center.
Haidai.
Jana nilikuwa naona video ingine huko online, bado tuko hizi trending topics. Uliona Rihanna akipatia ASAP Rocky tako? Uliona vile alikuwa na dance fit?
Nakwambia hiyo ni alifall in love.
Yani hapo ndio penye naelekea na hii yani wamependana tu hivyo na wako open hivyo.
Alikuwa in love. Na ujua jamaa unajua alikuwa aliishi Rihanna mimi hey, nakwambia naweza mchambua the whole day. Rihanna alikuwanga best friend ya ASAP Rocky. So kwa kila kitu Rihanna by the way amekuwa kwa relationships up and down up, mpaka kuna relationship alienda mpaka akanona akamwambia, wewe by the way umenona sana niondokee hapa.
Yeah.
Ah.
Unaona? Alikuwa anafanya hivyo, anaenda na lalele mabega yule jamaa, wala ASAP. Huyu jamaa amenionyesha hii na hii na hii.
Beste tu yake, beste yake tu, beste yake.
Ai, mwishowe si ilikuwa si tukae pamoja na tuzae. Unaona?
Tano warifu yake.
Unajua unajui.
But unajua beste yako
Sijui.
Wewe tuambie mambo ya Tony Ndi.
nilikuwa nataka gai.
Alilalishwa na gogos.
We, nakwambia mjamaa alipeleka usanii binguni.
Ona hiyo mazishi mtu wangu hapo ndo nataka. Hai.
Bolo Bispoke, imagine alidress Tony Ndiema na Ngolo.
Akamweka mpaka kwa
Si ni mnisa tu lazima bado aende in style.
Wejua.
Si anaenda in style ana
Wejua alikuwa amevalishwa goggles, alafu ni ile design wanaona design ya Rao cheki. Kofi niko hapo. Hata ujiangalia nini iko ndani. Pa!
kai.
Pa! Una tu goggles zimefuria pale ni hiyo masaa ingine.
Kai.
Na huo mjamaa alikuwa pia mdeadly, alikuwa na watoto 8 na wote wako na mababy mamas.
Walikama pote pia design.
Design tu ya Cubeste ya Kiwarif.
Alafu lakini hata si Ujaluo Wajaluo tunafaa tuache hii tabia ya kitambo. Ati huyu mjamaa alikuwa tu na baby mamas peke yake, hakukuwa na bibi.
Jo.
Wacha niwaambie, hata kama hakukuwa na bibi, Kulole alikuwa anakaa naye. Na mlikuwa mnamrecognize.
Imagine huyo mwenye alikuwa na kana, I think alikuwa anaitwa Christine na sikumuona.
Mrecognizini by the way. Huo ndo sasa anasikia vibaya zaidi zaidi.
Mnamrecognize.
Jioni mtu amekaa naye. Unajua mtu ukikanga naye venye mnakuanga close sana sana sana.
Lakini acha nikwambie, niko sure unajua Wajaluo, I think ndio wana hizi disco matanga zilikuja zikatolewa.
Taka kujichambulia mjaka. Ati mjaka medu?
Unapata hiyo time ya mazishi, kuna wenye alitoka side za Kibera huko Kawangware kukuja kudansua mjamaa hapo.
Ai, wajua anakuangaje?
Na ni mjamaa hata hakuwa anamjua.
Guy, mbona unajua hivyo ndo wadem pia unapatanga ball zenye wajuju ya disco matanga, umeenda
Lakini tu
Huko ushago.
kudance msanii.
atoti acha nikuulize, ile siku ulitoka huku kwenda kuona wale polisi huko Okongo huko, nini kwa yakupeleka huko?
Eh?
Nini kwa yakupeleka huko?
Tony Ndiema anafaa
Oh, lakini Tony Ndiema, rest in peace, alizikwa na heshima ingine fiti sana, lakini Bolo usifanye kitu kama hiyo tena.
Yeah, rest in peace, msanii mdeadly. Yeah, fika best.
Mimi sijaona mtu amezikwa na gogos.
ana Uluo ni lifestyle.
Kwa sababu hata Michael Jackson hakuzikwa na miwani.
Ujaluo ni lifestyle. Ujaluo ni lifestyle.
Sijaiona hivyo. Unaweza pata hata ndani hiyo suti alivalishwa madontire.
Unaweza pata.
Wewe unacheza na Bolo?
Wange tuonyesha.
Lakini ni noma.
Ni noma.
Najua ulikuwa pale moja kwa moja vibaya sana. Moja na kuona, na kuona.
Kutoka saa 4 mpaka 5.
Lakini huyo jamaa watu walienda kumuona.
Walimuona.
Ni mnisa tu mdeadly.
Na ujue funny thing, mimi sijaisikia hata ngoma yake hata moja.
Nataka
Ziko, alafu Jo Prince Indah hiyo kitu ilimpiga, alicry vibaya sana sana sana.
yule alikuwa na cry kitu iko. Mi nataka tu sana jichambulie tu mjaka sahi.
Walikuwa maarifu.
Ni
Nilikwambianga twende hizi ongla usikie sikia janabi.
nataka kujichambulia tu kamjaka. Naona niingie hiyo side kidogo. Mimi sikukula fish.
Wadau, ilikuwa udaku, ilikuwa tu udaku na trending topics yenye tulikuwa tunaguzia guzia kidogo.
Ai, na ni hot sana. Tunawapenda guys. Yeah.
Venye mmesikia MastarVK na Kapitani, tunangoja kusikia collab yenu next.
Na pia ikuwe tu iko in harmony, tu enjoy na tufurahie whatever itatokea hizo show.
Hey, lakini all in all,
Ai, Doba ni jinga, mi naweza sema tu hivyo.
Doba ni mwecheche, doba ni mwecheche.
Ai, ni jinga si ati nini.
Anyway guys, this was Story ni Mingi na tunawapenda. Don't forget to like,
Tunawapenda sana.
Aki
comment and
Follow us.
tunawapenda sana sana.
subscribe. Mwah.
Bye.
Bye.